You do with your salary?
I don't know. Kuna watu pesa zao zinaisha haraka mbele ya zile zingine wala wengine.
How?
Why?
You don't budget?
Why?
You amaze me. Good morning, kasheshe people leo asubuhi, my brother.
Na by the way, hiyo ndio kitu imefanya Adebayo. Adebayo ameambiwa arudi nyumbani.
Yes, do he contemplated suicide?
What do you mean?
Yes.
Because of the relatives.
Yes.
Wamekula pesa yake yote.
Yeah.
Emmanuel Adebayo.
Hawajakula pesa yake. He's a very wealthy man.
Wealth ni kutengenezea nyumba all the relatives. Kila mmoja na alipagwe per month.
And you leave Adebayo alone. Eh? Niambie, what's going on?
Jana kuna jamaa flyer yake ilikuwa imefunguka, alikuwa pastor.
Trouser.
Yes.
Eh?
Sasa, yes.
Zip.
Sasa ana preach. Sasa wale wako mbele wanashindwa watamwambia aje? Pastor, eh?
Eh.
Eh? Kanisa, mlango ya kanisa imefunguka. Sasa wanashindwa wamwambie aje? Hiyo mfuko ya sadaka unajua ni ngumu na najua saa hiyo ana preach bado.
Ati mlango wa kanisa umefunguka.
Najua saa hiyo
Mfuko ya sadaka.
katika synagogue unataka kumwambia synagogue. Unajua kuna vitu ngumu kuambia mtu wewe.
I swear I don't know.
Sasa mpaka munaanza kupiga makofi ndio afunge. You know it's very difficult.